Wadau, hapa tuko na Kigera the businessman ambaye amekuwa akituuzia vitu bidhaa. Nataka tusalimie vipi Kigera?
Nzuri sana, asante.
Na leo naonekana hujaingia kazi. Juu nimezoea kukuona na matunda. Vipi ama kazi iko vipi?
Nimeingia lakini nimeshamaliza,
Ushaingiza yako eh?
nishaingiza yani.
Unaona aje kuhusu hii mambo ya uchumi kuzorota nini nini? Unaona kila mtu analia. Pande yako uchumi imezorota
Sana.
kivipi? Juu tu, last time ulituambia huna make around 1700 kwa siku. Sasa hivi bado hiyo 17 hiyo
Sahii haiko.
Aka-
Unajua bei ya nini,
kwa sauti.
bei ya stock imeongezeka kwa sababu ya mafuta.
Eh,
Wanasema ni mafuta imepanda.
aha,
Sasa ukienda soko mzigo inakuwa pesa nyingi, na ukifika huku huwezi uza pesa mingi kwa sababu
eh. Na aha, watu watakataa kukula.
watu wata, watu wana
So far saa hii wewe loss out of 1700 so far unaingizanga faida ya pesa ngapi ama ni loss ya pesa ngapi unaingia?
Saa hii loss imeenda, kipato kimeenda chini na kitu kama 30% kutokana na hiyo gharama ya mzigo.
Eh, so kwa hiyo 17 300 hakuna.
300 hakuna ama 400.
We na wewe ungetaka kusemaje ama unaona aje mtazamo wako kuhusu mambo ya economy kukua sawa, yani irudie mahali pake.
Nimeona
Ungetaka either president ama ungetaka nini tendeke?
ningeomba president wetu aweke subsidy kwa mafuta irudi chini, sababu hiyo ndio inasababisha kila kitu inapanda.
Eh, aha, eh, eh. Na si kuna venye mafuta ilishuka ama
Haikushuka ile kiwango inatakikana, kwa sababu bado ni 200 and above.
eh,
Hiyo mafuta inafaa kuwa chini. Ukiangalia majirani zetu wanauza mafuta na 160, 170
eh, eh.
na wao na hiyo mafuta inapitia huku kwetu.
Haya, na what about nimeona leo ikisemekana election inafaa kuwa kesho ambapo ni Tuesday tarehe 8. Leo tuko mwezi wa 8 ya tarehe 8 wanasema niko, wewe hiyo kitu ni ya ukweli ama inakuwa?
Hiyo inaweza kuwa ni fake news ama ikuwe ni diversion, inaweza kuwa ni diversion strategy.
Lakini si ni koti ya huko Mombasa wamesema. Mm, mm,
Najua nini, kicks of a dying horse.
eh,
Inawezekana hii serikali kwa sababu inaona haina umaarufu, najaribu kudivert saikolojia ya watu ili mwanze mtoke kuongelea mambo muhimu, mwanze kuongelea hiyo diversion, mwanze kuongelea sasa hiyo date, badala ya muongelee mambo ya uchumi na mambo ya siasa zingine.
eh, aha, mm, eh.
Sasa
Okay, na kulingana na wewe, unajua kuna maybe wewe ni one term au two term, hiyo ni siri yako. Ungetaka kulingana na wewe, ile serikali iko ama ile serikali inakuja, ya ungetaka itekeleze vipi, yaani iongoze kivipi ama ifanye nini kulingana, sio lazima, according to me, nasemanga sio lazima kiongozi aniletee manifesto, si ndio? Wewe kulingana na wewe ungetaka nchi ifanye kitu gani?
ningetaka nchi, shida yetu saa hii
Naona si nchi but viongozi.
Viongozi, najua shida yetu huku Kenya ni corruption.
Eh, ehe, eh. So kulingana na wewe unataka ile serikali na
Kulingana na ile serikali itadeal na corruption, itakuwa imetuokoa sana sisi wa Kenya, kwa sababu
Corruption kivipi? So corruption ndio imesababisha uchumi ukazorota zote yote hivi.
corruption inazuia wale wekezaji, wale foreign direct investors kukuja Kenya.
Eh, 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 oh, eh,
Wakikuja wanaitishwa pesa, na hao watu ndio wanatengenezanga kazi, ndio wanatengenezanga pesa.
eh, eh.
Sasa ndio maana unaona mayouth hawako kazi, kwa sababu hawa ma foreign ma investor badala wakuje huku kwa sababu kuna corruption, wanaenda nchi jirani.
My investors. Mm. Corruption ama high cost of living. There is difference between
High cost of doing business, na hii cost of doing business inaletwa na hiyo corruption.
Oh,
Ukikuja kuweka kabiashara kako kidogo, mkubwa tena anataka cut hapo.
okay.
Ukienda kuchukua license,
Haya, kulingana na wewe sasa, ni manifesto yapi ungetaka kuambia viongozi, especially president mwenye anakuja kuchaguliwa?
pesa wataleta mzuri sana, lakini kutekeleza kutekeleza ndio ngumu.
Gani sasa wewe yako sasa ungetaka yako sasa unataka ikue gani?
Nataka moja, hiyo moja sasa ikue muhimu, hiyo ya kumaliza corruption.
Aha, ya pili.
Hiyo ukimaliza, hizi zingine zitakuja kama zime.
Okay, shukrani sana. Hatutasimamisha kazi yako, naona bado uko kwa harakati ya kwenda kuchukua chukua hapa na pale. So may God bless you. Wewe kama ni one term ama two term.